Mwano nikukaribisha mpenzi mtazamaji wa TBC1 katika dondoo za magazeti yaliyotufikia studio siku ya leo. Gazeti la Uhuru kubwa ni kuhusiana na kampeni za uchaguzi zinazoendelea. Magufuli ndiye chaguo sahihi, asema Dr. Slaa, atapambana na rushwa na mafisadi kikamilifu. Amweka kiporo Gwajima, asema hajajibu hoja. Habari nyingine asema Magufuli kuboresha biashara za mipakani. Kwa nini Dr. Shein atapata ushindi wa kimbunga Zanzibar, linaandika Uhuru katika ukurasa wake wa mbele. Na katika gazeti hili la Uhuru ukurasa wa mbele limepambwa na picha inayomwonyesha mwenyekiti wa chama cha TLP Augustine Mrema akimpigia kampeni kwa wananchi wa jimbo la Vunjo mgombea urais wa CCM Dr. John Magufuli wakati wa mkutano wa kampeni za CCM uliofanyika mkoani Kilimanjaro hapo jana. Majira kwa upande wake linaandika Lowassa Kingunge moto Arusha. Magufuli amlipua Mbatia, ampigia debe Mrema. TANESCO wasimamisha uzalishaji Mtera. Ndivyo linavyoandika Majira katika ukurasa wake wa mbele. Na ndani ya gazeti hili la Majira pia kuna habari kuhusiana na Pinda aonya wanaobeza maendeleo, Dovutwa azindua kampeni kwa staili mpya, na mimi bado ni kiongozi NCCR asema Masore. Gazeti la The Guardian ukurasa wa mbele, Jonathan Guebuza kuongoza jopo la waangalizi wa uchaguzi, linaandika The Guardian katika ukurasa wake wa mbele. Rais mstaafu wa Nigeria Goodluck Jonathan na aliyekuwa rais wa Msumbiji Guebuza wataongoza jopo la waangalizi wa uchaguzi nchini. TANESCO yafunga mtambo wa kuzalisha umeme Mtera kutokana na kushuka kwa kina cha maji. Na hizi ndizo sababu zinazofanya kipindupindu kiendelee kuwepo, linaandika gazeti la The Guardian katika ukurasa wake wa mbele. Gazeti la Daily News kwa upande wake linaandika waziri wa nishati na madini Simbachawene amesema baada ya kutumia gesi katika uzalishaji wa umeme basi nchi ina uhakika itakuwa na umeme wa uhakika itakapoanza kutumia mitambo ya gesi. Jonathan Guebuza kuongoza jopo la waangalizi wa uchaguzi. Na wakati siku ya kupiga kura ikikaribia, Mrema na Dr. Slaa wamuunga mkono Magufuli. Tugeukia katika kurasa za michezo na burudani. Daily News linaandika tulistahili magoli zaidi, asema kocha wa Taifa Stars Boniface Mkwasa. Na kampuni zaidi zajitokeza kudhamini mashindano ya golfu huko Zanzibar. The Guardian kwa upande wake linaandika kocha wa Yanga Mdachi asema Hans van Pluijm asema hana uhakika na ushindi wa timu yake dhidi ya Azam. Gazeti la Majira linaandika ole wenu Malawi, asema Mkwasa, na Uhuru linaandika Stars bado, asema Boniface Mkwasa, kocha wa Taifa Stars. Na picha inayopamba ukurasa huu wa michezo na burudani kwa upande wa gazeti la Uhuru inamwonyesha mgombea urais wa Chama cha Mapinduzi Dr. John Magufuli akimpongeza Kasim Nature, mwimbaji wa Bongo Flava. Kwa ufupi, hizo ndizo dondoo za magazeti yaliyotufikia studio hii leo.